Naam, karibu sana, karibu tena kwa mara nyingine. Asante kwa ushirikiano ambao mnazidi kuonyesha kwa Baraka1 TV kokote ambako kunakuwa kunaitizama duniani, maana tumekuwa tukirusha matangazo kote duniani na jinsi mmekuwa mkizidi kuwa wengi ambao mko mnatufuatilia kwa kuweza kuwa pamoja na sisi, ili linatupa nguvu sana. Tutazungumza leo habari ambazo watu wengi labda wanaziona ni za kizushi ama ni za tofauti, kwamba wazalendo ni kama wamepoa hivi, kama wazalendo wamepoa, hawana tena ile hamasa, ile shamra shamra ya kuweza kupambana vita kwa nguvu ambazo walikuwa wako nazo mwanzo, na hii ni kutokana na jinsi baadhi ya viongozi wa jeshi la taifa FARDC wanavyowachukulia kwa kushindwa kuwapa kile ambacho wanahitaji.
Ile kwa alerte iko Plito. Alerte ku Plito iko saa atterrissage ya bato lele. Ile kwa alerte deja Mulendu. Sasa nataka ingia Plito. Iko matata. Iko matata sana alerte pana alerte ya plaque.
Maana serikali tayari ilikuwa imekwisha kutenga kiwango kikubwa cha fedha ili kuweza kuwapa wazalendo na kuwapa mahitaji yote ya kijeshi ili waweze kusoutenir FARDC katika mapambano.
Watu kuna mbio pa mbio ya hapa. Iko danger, iko danger ndugu yangu. Lendu tunataka vaire mwingine.
Na alafu sasa unakuwa unakuta kwamba yale maeneo yote ambako wazalendo wamekuwa wakikaa na FARDC, wanaoongoza administration ya arme wanakuwa ni majeshi ya taifa ya FARDC.
Tuwe très prudent, très prudent, très prudent. Tuwe très prudent. Matata. Angalia watu jinsi wateseka, angalia watoto.
Wazalendo wao tu wako pale kupewa mitindo ya kwenda kupambana.
Yote kwa Mulendu.
Sasa unakuta badala ya wazalendo kupewa mitindo ambayo iko sahihi, wao wanapewa mitindo ambayo ni mibovu inayopelekea pia wahasi kuja kurudi na nguvu na kuweza kuchukua maeneo ambayo FARDC na wazalendo wamekuwa wakiyakamata.
Yote kwa force ya Mulendu. Attention, attention. Tuwe très prudent. Mungwalu, mkuwe très prudent.
Lakini hali imekuwa ni tofauti.
Mungwalu, mkuwe prudent.
Wazalendo wameweza kurudisha morali, wazalendo wameweza kuonesha kwamba nguvu wako nazo, na hivi wanaelekea sasa katika mstari wa mbele, huku wakiwa na nia na hali ya kusema kwamba wanakwenda kuchukua kile ambacho ni cha kwao.
Mungwalu, mkuwe très prudent. Matata.
Kwa hiyo hii ndio ambayo tutakwenda kuchambua, na pia viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika hii CCLF wako Zanzibari kule kuzungumza kuhusiana na namna gani wanaweza kuleta amani ndani ya DRC, na hali hiyo inapelekea pia viongozi wa Rwanda kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda na ya ndani pia kuweza kutuma delegation yao Zanzibari ili kuweza kuzungumza na viongozi wa DRC, licha kwamba DRC bado haijaweka haya mambo wazi, lakini inajulikana kwamba serikali ya Felix imewatuma watu Zanzibari kwenda kuzungumza na Rwanda pamoja na wale ambao wana represent M23. So hivi ndio ambavyo tutakwenda kuzungumza, na kingine ambacho nitagusagusia tu ni kutokana na Jenerali Amuli Yakutumba ambaye amezuiliwa kuingia ndani ya jiji la Baraka, licha kwamba yeye anatamani aingie Baraka kuja kufanya mitingi, kwa sababu kuna mambo mengi yanazungumziwa dhidi yake, na amekuwa ni mmoja kati ya mihimili mikubwa inayotetea amani na maslahi ya wananchi, na hivyo kufanya kutokujisikia vizuri. Na ametoa ujumbe gani kwa wale ambao wana pretend kwamba watamzuia yeye asiweze kuingia ndani ya jiji la Baraka? Ni sawa na kumprovoke. It seems like wanataka kumprovoke ili aweze kureact vibaya, alafu sifa iende mbaya ya Jenerali Yakutumba. Lakini yeye kwa ngambo yake anasema kwamba yupo kwa ajili ya kumsutenir, kwa ajili ya kumsupport Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. So hii ni Baraka1 TV. Ilikuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kila siku, uchambuzi, habari za moto na habari zingine, hakikisha kwamba una like na pia una subscribe Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Na asante, karibu twende wote kwa pamoja kwa sababu hali inakuwa ni hivyo. So tuanze na hili hapa. Jenerali Yakutumba bwana amekuwa akionyesha nia njema kabisa ya kuisaidia serikali ya DRC.
na nia yake ni njema ya kusema kwamba hatokaa upande wa upinzani kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kama aliweza kuingia porini na kupambana dhidi ya serikali ya Bwana Joseph Kabila Kabange ni kutokana na kwamba Joseph Kabila alikuwa akiuzisha nchi kwa Wanyarwanda. Hizo ndo kauli tata za Yakutumba. Sasa ikamfanya yeye kuweza kutokusikilizana na Joseph Kabila na hivyo kuingia porini ili kuweza kulinda maslahi ya wananchi wa Fizi pamoja na DRC kiujumla. Lakini baada ya serikali kuweza kuondoka ya Joseph Kabila na kuja serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, akasema kwamba yeye yuko nyuma ya Felix na siku zote anakuwa yuko akipambana, lakini yuko nyuma ya Felix. Na hilo ndio maana katika mkutano wa kutafuta amani ya kudumu, huku akiunganisha makundi yote ambayo yanashikilia silaha, aliweza kusema kwamba yeye amekwisha kushawishika mara kibao na Wamarekani wazungu pamoja na ili aweze kujiunga na Wanyarwanda wachukue nchi, lakini yeye ni mzalendo na yupo kwa ajili ya kutetea nchi, hawezi kuungana na Wanyarwanda ili kuweza kuwasaliti ndugu zake wa Kongomani, na hivyo yeye anamsupport bwana Felix. Sasa baada ya ule mkutano ambao ulifanyika kule maeneo ya Fizi, tarafani Fizi na makao makuu ya tarafa, akataka sasa ashuke ndani ya jiji la Baraka ili aweze kuja kuzungumza na wananchi, aweze kufanya meeting kabambe, maana watu walikuwa wanamsubiria kwa hamu, lakini mamlaka husika zikaweza kumzuia. Hivi siku ya tatu watu wako wanamsubiria Yakutumba, lakini bado hajaruhusiwa kuweza kuingia. Kuna hali ya sintofahamu. Wamoja anasema kwamba ni mipango tu ya mikakati ya kiserikali, na wengine kwamba ni wivu tu, wanamuonea wivu, wanataka kumzuia kwa sababu anaonekana kwamba yuko na people, so ile tu ile kumweka doa, basi watu wasimsikilize, ana nini cha kuongea. Lakini kwa habari zingine ambazo tumezipata ni kwamba kuna uwezekano anaweza karuhusiwa kuingia Baraka na kufanya mitingi. So kama ataingia, basi taarifa zake tutakuweza kuzisambaza na mtaziona live kutoka Baraka1 TV. Nafikiri kwa upande kwanza wa Jenerali Amuli Yakutumba inakuwa iko hivyo. Na jambo jingine ambalo tunalizungumzia haswa ni tulisema kulingana na taratibu ambazo wazalendo ambao wako wanapambana maeneo ya Kivu ya Kaskazini walivyokuwa wanatelekezwa na kuwezwa kuwekwa katika wakati mgumu wa wao kushindwa kabisa kupambana vizuri, na hii ilikuwa inatokana na hali ya majeshi ya taifa ya FARDC jinsi walivyokuwa wanawachukulia. Baadhi ya makamanda walikuwa hawawapi mahitaji muhimu wazalendo, na hivyo kufanya kwamba kushindwa kabisa kupambana na adui M23 na RDF ya Rwanda. So hii tutazungumzia kama vile point ya tatu, lakini tuchukue hii point ya pili ambayo ni serikali ya Felix kukutana na Wanyarwanda huko Zanzibari ili kuweza kutafuta suluhu na amani ya kudumu na mazungumzo dhidi ya M23 ambao wanaongozwa na Rwanda, na huku pia Alliance Fleuve Congo chini ya Corneille Nangaa. So ilikuwa iko ni hivi, baada ya Marekani kuweza kuitaka serikali ya Congo kusitisha mapambano na ile ya Rwanda na ile ya M23 pia na RDF na Alliance Fleuve Congo kuweza kusitisha kabisa mapambano ni kutokana na selon Marekani kwamba kuna shida ya kiutu, ya usalama wa kiutu, watu ambao ni wakimbizi wanateseka, wanahangaika, na hivyo wanahitaji kwamba zile sehemu zao ziweze kuingiliwa na Umoja wa Mataifa ili kuwapelekea vyakula, matibabu na vitu vingine. Kwa hiyo waache kupigana kwanza ili watu wapewe chakula. Na katika mwanya huo huo ndiko serikali ya Kongo na ya Rwanda wameweza kukutana Zanzibari ili kuweza kuzungumza. Ni hatari sana ili kuweza kuzungumza. Nacheka kwa sababu serikali ya Kongo inasemaga kwamba haitazungumza na waasi, hatuwezi ongea na waasi, lakini wameenda kule kisirisiri kwa kuwazia kwamba watu hawatajua, lakini dunia sasa hivi hakuna siri tena. Kwa hiyo wamekwenda kuzungumza kule namna gani watafanya ili kuweza kusitisha mapambano Na kuleta amani ya kudumu. So hii ilikuwa ni njia moja ya Marekani ambayo imetumia njia tata, njia kubwa, njia pana ili kuweza kuwashawishi viongozi wa Kongo, kuweza kuwalazimisha waingie katika mazungumzo, na hivyo hatujui nini ambacho kitaendelea na nini ambacho watakwenda kukubaliana kule, na je, serikali ya Kongo itakuwa tayari kuweza kukubali matakwa ya Corneille Nangaa na M23 na RDF, na endapo watakubali basi watakuwa wanaiangamiza nchi na pia kuangamiza wananchi na wataonekana hawafai, hawana maana kabisa. So hiyo ndio hali ambayo mpaka sasa hivi ilikuwa huko Zanzibari. Hili swala kila mkongomani ajue na dunia nzima imekwisha kujua jinsi serikali ya Kongo iko inafanya. So tupite huu ukurasa na tuchukue ukurasa wetu wa Wazalendo, maana ndo pointi kabambe. Hii ni pointi kubwa na itabidi tuweze kuichambua avec fact za kutosha, kwa sababu inahitaji sana umakini na nguvu na energy za hali ya juu. Asante sana ndugu zangu na asante kwa wote. Kuna wamoja ambao wanauliza mbona habari za moto haziji? Uchambuzi ndo unakuja. Habari za moto zipo zinatengenezwa na zitakuwa zinakuja vile vile pia. So muhimu tu ni wewe kuendelea kuwa pamoja na sisi jamani, tusukumane, tusukumane ili kuweza kwenda mbele. Wazalendo sasa hivi bwana wameweza kubadilika baada ya ile ambayo walikuwa wanafanya zamani. Walikuwa bado hawajasoma serikali yao vizuri, maana ndani ya serikali yao, serikali yetu ya DRC, ndani yao kunakuwa kuna watu, kuna majenerali, kuna makanali, kuna mameja, viongozi mbalimbali tu wa jeshi ambao ni watu wa ovyo ovyo kabisa, wanakula rushwa, ni wezi, wanauisha wanajeshi vitani, unaona, kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Sasa wazalendo walikuwa wanajikuta wapo katika ule mkumbo tu wa kwenda kwenda hivi, ile amsha amsha, shamra shamra nini, unaona, so wanajikuta wanakwenda sana na vibe moja ya la hatari sana, lakini ile ilikuwa inawakosti sana. Lakini hivi sasa baada ya kuanza kugundua wasaliti ambao wako ndani ya FARDC, na hivyo wazalendo wanaanza pewa sasa commandment yao wao wenyewe, unaona, yani wazalendo kwamba wanaingia sehemu ni wazalendo wao wenyewe, hakuna tena kuongozwa chini ya kiongozi fulani wa FARDC kwamba yeye ndiye atasimamia vikosi, sababu wanakuwa ni wala rushwa na wanakuwa wako wanavuruga. Kwa hiyo wazalendo wameweza kutoka sasa kwenda kwenye mapambano wakiwa ni mlolongo mstari wa wanajeshi wenye kukamilika, wanakwenda kusaidia vita kule ambako vita iko inapambana. So wazalendo wako moto sasa hivi, wako on fire. Ni kusubiria kuona nini ambacho kitakwenda kutokea na nguvu ambazo wako nazo sasa hivi, kama watazitumia vizuri, basi tunaweza kusikia sehemu mbalimbali ambazo waasi wamechukua zinaweza kurudia mikononi mwa wazalendo. Kikubwa tu ni kwa serikali kuhakikisha kwamba inafanya matakwa yake, inakuwa iko serious na inakuwa iko makini na inawapa wazalendo silaha za kutosha na chakula pia ili waweze kupambana. Unaona kuna baadhi ya wanajeshi ambao kama waliweza kushindwa vita Kanyabayonga na sehemu zingine ni kwa sababu ya kukosa chakula, na katika ile ukubwa ambayo imefanyika, wengi wamesema kwamba tuna siku 5 hatujala. Sawa, tutapambana vipi na hatujala? Hata maji ya kunywa ni shida. Sasa unataka niende nife na risasi, niende nife na njaa? Si bora mtu unakufa na njaa kuliko kwenda kufa na risasi na njaa? Ama ni bora mtu unakufa na risasi lakini huku ukiwa umeshiba. Oh. Na sisi sio kwamba tunakimbia kupambana, hapana. Unaona? Viongozi wetu walituambia kwa sababu hakuna munition, hakuna chakula, tutoke, ndo tukaondoka, ndo maana waasi waliingia. Ushaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi, wale viongozi wa jeshi wale sio kwamba wanakosa vyakula, wanakosa nini, hapana. Wako wanachukua vitu wanavipeleka sehemu zingine, kisha wanajeshi wanawaacha vile vile. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inaleta complication hapa between Bazalendo na FARDC, lakini bado still kwamba kupambana katika mstari, kupambana kwa kusaidiana unaendelea, lakini mipangilio itakuwa tactics na mipangilio itakuwa iko ni tofauti ya wazalendo pamoja na FARDC, ila lengo ni moja, ni kumpiga adui kokote aliko na kuweza kumrudisha arudi nyuma, Na aondoke kabisa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ndio maana unaona vibe la wazalendo liko kama hivi, mzuko unakuwa uko mwingi sana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanampush adui na kumtoa kabisa. So hii ni Baraka1 TV kwa leo kwanza, tufanye hivi kisha endelea kushare, kusubscribe, kulike na comment pia. Habari za moto zitakujia punde punde na uchambuzi mwingine pia utakujia. Rajabu Akili Kabonga.